Nakuaje Uhuru?
Swali niambie.
Fresh, mambo vipi?
Poa, niambie.
Safi, pole kwa game.
Haina noma, ishapita tena.
Umecheza Simba kwa mafanikio ukichukua mataji. Leo hii uko Mwadui unapambana na timu kuzuia isishuke daraja. Unajisikiaje? Tofauti zikoje?
Kwanza inaumiza. Unajua katika timu ambazo nimecheza muda mrefu ni Simba. Nimecheza miaka 6 Simba. Yaani inaumiza kuona unacheza nao against. Yaani kuna kitu fulani kinaumiza ndani yako kwamba da. Yaani timu ambayo nimekaa muda mrefu ndo nyumbani. Alafu leo niko against. Why niko against? Unajua? Kwa sababu ni mchezaji huwezi kujua nini kinaweza kutokea, lakini inaumiza.
Na kabla ya mechi ulikuwa unafikiria hilo pia kwamba unaenda kucheza dhidi ya timu yako ya zamani na nini?
Always mimi ninapoenda kucheza game ya aina yoyote na concentrate kwanza katika performance yangu, then performance ya team. So huwa sifikiri hilo, lakini ninapoingia uwanjani naona ile jezi ambayo nishakaa nao zaidi ya miaka 6. Kiasi kwamba hata leo nikiingia nyumbani nikifungua kabati naona kuna jezi nyekundu pale. Kuna kitu yani kinaniingia yani, lakini basi ndo mpira ndo maisha. Yeah.
Uko Mwadui sasa. Mwadui hali mbaya. Nini kinasumbua ndani ya Mwadui?
Unajua bana, tusidanganyane, mpira pesa. Timu ipo katika hali mbaya sana kiuchumi. Yaani unajua maisha yanapokuwa mabovu hata confidence inapotea. Ukiangalia tunavyocheza na unaona watu hawana confidence, lakini ni wachezaji wazuri, wanajitahidi, wanajituma, lakini kwa sababu maisha ni mabovu, yani confidence inakuwa hamna. Mchezaji mmoja mmoja ambaye yuko nyumbani anajitahidi kimaisha ndio anaweza kuperform. Lakini kwa wachezaji timu kama timu, bado timu haiwezi kupata matokeo mazuri kwa hali tulionayo ya kiuchumi. Hali ni mbaya sana.